Kwa jina naitwa Mbelwa Luta, natokea Kinyerezi. Napenda kushuhudia kuna Ijumaa moja hivi mama alisema kwamba uombee kile kitu ambacho unakihisi kwamba unataka Mungu akutendee. Kwa miaka kama mmoja na nusu hivi kuna nyumba moja nilijenga kwa ajili ya wapangaji. Sasa ile nyumba ikawa imeisha, lakini ikawa sijaitangaza kwa ajili ya kuipangisha. Lakini sasa baadaye nikaikarabati nikaimaliza, lakini ile nyumba kila anayeingia anatoka anasifia, lakini haipangishwi. Kila anayetoka anaingia, yani kama wapanga, yani watu wamekuja karibia 100, lakini kila mtu anasema ni pasafi, lakini hamna mtu anayeingia. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya mkesha. Mimi nikaomba nikasema Jumamosi ya kesho na Jumapili hii nyumba kama haijapata mpangaji basi yani sipangishi tena, yani basi tena. Sasa siku hiyo nikatoka na mimi nimesema kwamba Jumamosi na hii Jumapili inayokuja mimi ndio kupangisha kwa hii nyumba mwishowe. Baada ya hapo basi. Basi sasa siku hiyo ndio ilikuwa siku ya mkesha. Jumamosi mimi nikitoka hapa huwa naenda kazini moja kwa moja. Nikarudi nyumbani. Sasa niliporudi nyumbani wakati ndo nimekaa kidogo nikaona wananipigia simu madalali. Bwana njoo. Sasa mimi nishachoka yani hata nikiwa kazini wanapiga piga simu yani ule usumbufu kwa kweli. Basi nikaenda kwenda alichonieleza akipo. Lakini sasa wakati napandisha pale kwetu kama unaelekea nyumbani kuna bibi mmoja yuko pale. Kuna na jamaa mmoja ni jirani yangu ni polisi ila sasa hivi amestaafu akawa anatokea kwake. Sasa nikakuta anatoka kule anakuja anaongea ongea anaenda pale. Akasema bwana hebu na wewe njoo njoo njoo, anagombana. Akasema bwana hao watoto wa huyu bibi wameniita na nilivyofika hapa huyu bibi ameingia ndani. Unaona alikuwa ananiitia nini? Unaona akawa anapiga piga kelele akasema na wewe njoo ushuhudie. Akasema mimi nitakuja kumpiga mtu hapa. Unaona sasa baada ya hapo yule bibi akaja. Alikuwa na mkwe wake. Akaja akasema mimi nimefanya nini? Huyu akasema sasa yule jamaa akaniambia bwana kwa hali hii kwa kitu unachokifanya hapa huwezi kupata chochote. Unaona? Lakini mimi imani yangu inasema bwana nimeomba jana kwamba nisipate chochote, nikasema haiwezekani. Yaani ukawa ubishani mkubwa mkubwa pale. Yule bibi akasema oh mimi nimeshaenda msikitini, sijui nimepewa sijui kibali, yani nitafanya kitu chochote kile kwa wale wote niliowauzia mazingira haya. Yaani lazima nitafanya kitu chochote kile. Basi mimi nikamwambia bwana Mungu kama Mungu amekuruhusu hivyo bibi, unaona ufanye, mimi siwezi kukushauri, pia mimi siwezi kuwa shahidi kwa mtu yeyote. Ni yote ni majirani zangu. Kwa maana sasa wewe utakachoamua kufanya, wewe fanya, lakini ukumbuke kwamba siku ukifa Mungu anaweza akakuuliza labda mtu umemuua au umefanya nini, Mungu anaweza akakuuliza. Kwa hiyo wewe fanya utakachoweza, lakini mimi sina ushahidi kwa mtu yeyote kwa kile kinachofanyika. Kama huyo ataamua kukupiga, akupiga, lakini mimi sipo kwenye ushahidi. Akasema sawa. Basi mimi nikaondoka. Baada ya hapo nikaelekea kuna sehemu nikawa nimeenda hivi. Sasa nilivyorudi nikakuta tena madalali wengine. Unaona? Basi kwa sababu mimi baada ya wale madalali, baada ya kuwa mimi nimeondoka hivi, zile funguo akawa ameondoka nazo mtoto wangu. Sasa kwa sababu walishawajua, akamwona anashuka akamuita, bwana tuletee funguo. Unaona? Mtoto akapeleka funguo. Sasa mimi ile narudi tu hivi, nakuta wale madalali wanatoka kwenye ile nyumba. Wanasema twende kwake, twende kwake tukampe hela kabisa. Sasa kajiuliza twende kwake nani? Sasa ile nairudi hivi, wakasema mwenye nyumba si ndio huyu bwana, wakawa wanabishana sasa. Sasa yule anaangalia mwenye nyumba, yule anataka kupanga, anaangalia mwenye nyumba kama hamuoni. Unaona? Huyu akamwambia si ndio huyu bwana, tukae hapa tumalizane kabisa. Yaani nikashangaa. Nikamwambia basi tuende pembeni. Nikategemea kwamba labda hawa ni maneno tu, kwa sababu kila siku mtu anakuambia ngoja nikatoe hela, akienda arudi. Natoa hela, akienda arudi. Yaani nikashangaa napewa pesa yani. Nikamshukuru Mungu nikasema kweli Mungu anatenda. Kwa hiyo nikashukuru hilo.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Kwa maana hiyo ni mengi tu ni mengi tu Mungu anayotenda, lakini kwa hili niliona lina tofauti, kwa sababu kama mimi niliweza kusema kwamba siku mbili tu zinatosha, nikashangaa tena siku mbili hizo hizo nimefunguliwa na mambo yangu yamekwenda. Yaani niliona yani ni kitu cha tofauti sana. Yaani nikabaki namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unasema nini kuhusu Mungu wa mkesha na jinsi anavyotenda kwenye maisha yako?
Ndio maana mama unaona najitahidi sikose. Hata leo juzi nilikuongea mama kwamba mimi inawezekana sitakuwepo siku ya Jumapili kutokana na kikao, kuna kikao ambacho sijahudhuria siku nyingi. Sasa nikawa anasema kwamba yani ilikuwa yani haiwezekani kiukweli, lakini mimi nikawa natamani kulingana na mama jinsi alivyosema kwamba labda haitakuwa hivi. Yaani nikawa natamani sana yani. Yaani nimeshangaa leo asubuhi wanasema kikao kimeahirishwa.
Sasa kikao kimeahirishwa, nikasema lazima niende kanisani, basi nikabadilisha kwenda kanisani. Kwa hiyo nikaona kweli Mungu ana makusudi. Kwa hiyo ndio maana mnaniona, lakini vinginevyo kikao kingekuwepo na imani nisingekuwepo hapo. Lakini nimeshangaa sana. Nikasema bwana, mimi nataka niende kanisani hiyo Jumapili. Nimeshangaa leo nakuta message inaandikwa kwamba bwana, kuna mambo ambayo hajakaa sawa, kikao hakitakuwepo, tutawatangazia siku nyingine. Nikamshukuru Mungu, nikaona niende kanisani.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya.